Lynn Ngugi from Tuko Talks amefanya nini? Najua wengi mmeweza kuangalia mkaona thumbnail, mkapigwa butwaa, maybe mkashangaa what is it that Lynn Ngugi amefanya. Sasa ameletwa kwa mtandao. So I'm here to just appreciate this wonderful woman of God. Hamjamboni, hamjamboni familia ya Safeguarding Watoto Channel around the world. Asanteni na karibuni katika makala ya siku ya leo ambapo tunamwangazia mwanahabari Lynn Ngugi kutoka Tuko Talks. I think this is a tremendous woman that has done wonderful things and I think she ought to be commended. Nafikiri Kenya tuko na Raila, tuko na Uhuru, lakini Lynn Ngugi, she's a class of her own. I think ile kazi anafanya inaonekana, it is evident. So ile kazi anafanya kusafeguard watoto, ku highlight needs na issues that children are going through ni critical. And I think ni very important aweze kupatiwa hiyo recognition ya kwamba anafanya kazi nzuri, because mtu akifanya kazi mzuri, wacha aambiwe ya kwamba anafanya kazi mzuri. We need to be able to encourage her that anafanya kazi mzuri pamoja na the entire team of Tuko Talks. I think this is a wonderful team that is going places. But beside that, najua itasaidia kusafeguard watoto around Kenya, East Africa and Africa and even the world. Because when people see their videos, the interviews that they do and how they support children and families, they get encouraged and they get inspired. So sio tu Kenya peke yake, tunaongea worldwide because of course Tuko is an international team and the things that they bring are not only local but are international. So nafikiri ni vizuri sana tuweze kusema you guys, we really appreciate the great work that you are doing. And tunashukuru because we also are safeguarding watoto. Although for us, we specifically deal with children. We ensure that children are safeguarded, they are protected from suffering any sort of harm. All right? But for the great work that you've done ya watoto, we really are thankful and we really are grateful. So ningetaka tu kuomba Wakenya waweze kuangalia who Lynn Ngugi is na waweze kuemulate. Naomba tafadhali, if Lynn Ngugi can put this kind of work, akiwa hata saa zingine hasikii vizuri, amegonjeka, lakini ana put everything that she's got katika kusafeguard mtoto pahali fulani, why not you? And Safeguarding Watoto Channel, kazi yetu ni kuhakikisha kwamba watoto wamelindwa, wameangaliwa, wamelelewa vizuri, wanakuwa protected, their welfare is being promoted, and those that are already in wako katika ma issues wanakuwa protected from continuing to suffer harm by putting any measures that is needed to ensure hao watoto wametolewa katika hizo mashida na mataabu, na ili waendelee na maisha yao vizuri, and hopefully they can become responsible individuals in the community. My name is Jeff from Safeguarding Watoto Channel. What we do is to inspire, to motivate, and to educate families and people who come into contact with children to ensure that children are not left to suffer any sort of harm. So, Lynn Ngugi from Tuko Talks, I'll say this again, a beautiful safeguarding woman of God. Lynn, you have been inspirational, not only to Kenyans, but to many around the world. So siku ya leo tunataka tu kukuangazia. I have never met Lynn, but I know her work. Na unajua siku zingine hufai kukutana na mtu, unafaa tu kujua what does this person do, huyu mtu anafanya nini. I can guarantee you and I can tell you from what I've seen Tuko, the team of Tuko do, ya kwamba they are safeguarding officers. Lynn, we thank God for you.
Thank you for safeguarding children around Kenya. Thank you for showcasing that children needs are paramount. Thank you for opening doors for a lot of children to be protected from suffering or continuing to suffer harm. Thank you for highlighting needs for children that are destitute. Lynn, thank you for opening doors for a lot of children to have a brighter future. Lynn, thank you for opening doors for family to be able to safeguard, protect, and keep their children safe. Sitaongea sana kuhusu Lynn because her story speaks for herself. And this is not kuja ati kusema ati nini ama nini, but I want to request families and those that are working with children and families to have this woman as a mentor. It's not long ago that Lynn was given a humanitarian award for her works. And I believe alichukua hiyo award with gratitude and joy on behalf of the entire Tuko team. And Lynn has never shied up by kuongea kuhusu the team that is behind her. Akina Edwin, akina Yukabeth. So a great team of people. Tuko team, I salute you. Sisi Safeguarding Watoto Channel, we may not be as big as you, but we believe the small thing that we do for children and young people does have impact. Kazi yetu kama vile nimesema ni kusafeguard watoto, and I know a lot of work that Lynn does on behalf of you guys, ama mnafanya pamoja, it is also what we do. Lately kuna hii video ambayo mmeoneshana ambaye ni ya mtoto ambaye ako kwa wheelchair na ni mlemavu, na unfortunately aliweza kunajisiwa na stepfather mpaka akashika mimba akiwa 13 years old, akaweza kuzaa mtoto katika huo ulemavu. It is hiyo story ukiangalia tu unadhoofika, unashangaa kweli kuna watu na viatu. Imekuwaje ya kwamba mtu umekosa adabu mpaka unaenda kushika mtoto ambaye ni mlemavu? So Lynn, asante kwa sababu ya kuangaza history. Lakini kabla hatujaendelea, I want you guys to see why I have come to highlight ama to showcase what Lynn does. Ningependa tu muone Lynn, si hii kazi sio job eti kwa sababu analipwa. Hii kitu iko ndani ya Lynn. And that is why Safeguarding Watoto Channel has come to highlight this woman as a wonderful woman of God that is a safeguarding officer. Ameitwa na Mungu na ile kazi amepatiwa na Mungu ni ya kuhakikisha watoto hawanyanyaswi. Lynn, she's humbled, down to earth. Mami, uko poa. I love the way you go down to earth, you cry with your interviewers, uko pamoja na wao. And thank you for what you said the other day. Hata huwapatiangi tishu. Kwa sababu gani? It is important for them to cry. It is important for them to have that, wakuwe na hicho kilio, manake it's a healing, it's a therapy. I am a counselor by profession also, beside being a safeguarding officer, and I'm also a pastor. So when you say huwapatii tissue, I can relate with that. Ni vizuri kuwaachilia watoe what is within them so that they can start to heal, because healing has to start from within. So Lynn, your beautiful works sio Kenya tu zinaonekana, zinaonekana in diaspora. People are in love with your work and with Tuko Talks. Kama hakuna mtu amewaambia, Safeguarding Watoto has come to say that. I know mmeambiwa, lakini wacheni mimi niwaambie. Lakini ningependa tu watu waone why I have come to highlight this woman today. Seriously, wakienda Runyenjes, Lynn amejitolea, ni asubuhi, ni mapema. Lynn ameumia mguu. Come on guys. And she's going to cover these stories to protect somebody's child. This is not about money. I always naambiaga watu, kazi ya kuprotect watoto, kazi ya kusafeguard watoto, sio kwa sababu eti tunataka subscribers, sio kwa sababu eti tunataka pesa, sio kwa sababu eti tunataka fame. No, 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 no. This is a gift that God has given. Hii ni kitu ambaye Mungu alideposit kwa Lynn Ngugi. Hii ni kitu Mungu alideposit kwa kina Edwin, kwa kina Yukabeth, kufanyia watoto wake kazi. Unajua Mungu anapangaga hii mambo sana.
Kama watoto hawajiwezi, Mungu anapanga, anawapangia, nitawapangia hivi na hivi na hivi. Mnaweza kupitia through issues hizi na hizi, but nitaleta mkombozi. That's the same thing what happened to the children of Israel when they were in Egypt. They were in bondage for 400 years, lakini Mungu alituma Moses. Moses wa siku hizi ni sisi, safeguarding watoto. Ni nyinyi, my safeguarding family around the world. I have a lot of safeguarding families around the world that wananisaidia kuongea kuhusu watoto waangaliwe na watoto walindwe. Lynn and the entire Tuko team, they do that beautifully. Mtu kama ameumia mguu ni kama ameteguka, eh? Ako na bandage kwa mguu, hatembei vizuri, lakini early morning anaondoka, ako na producer wake hapo, wanaenda wana drive for not 20 minutes, an hour, 2 hours kwenda kucapture a story so that a child can be helped, so that a perpetrator anaweza kuwa apprehended ama hiyo kesi ipatikane and the video can be used in a court of law, ili huyu mtu aserve ile madhambi alitenda, because mtu ukifanya madhambi, commit the crime, serve the time. Guys, just have a look at this small clip ili muone what Lynn did.
So now we are heading to Runyenjes. Our story today on Tales of Wanjiku inatupeleka all the way to Runyenjes. A 13-year-old girl who is abled differently has a baby. When I heard that she's only 13 and she has a baby, and it's because someone took advantage of her, we decided, me and my director and camera person Edwin Ochieng, we decided we have to make it to Runyenjes and get to hear the rest of these stories. I cannot imagine, why would someone take advantage sexually take advantage of a 13-year-old girl? We are almost at Runyenjes. It's early morning. Clearly, it's cold, but we have to bring you guys these stories from across Kenya. Niliumia mguu.
Pole, niliona kwa WhatsApp.
Ndio singekuja mapema.
So Lynn, hapa ndio kwa kina Pauline. So tushafika. Karibu hapa.
Leo nitaona siku refu.
Refu sana, na ukishindwa naweza kukusaidia.
Utanibeba?
Sana.
Utaniweka kwa mgongo?
Kuna nguvu.
Aha, so huku ndio kwa kina Pauline.
Huku ndio kwa kina Pauline.
Okay.
Tunaelekea kwa nyumba yao.
Yeah.
Na hapa ndio wanaishi.
Okay.
Wamekodisha hapa.
Yeah.
So this their residing place.
Okay. So huku watu wame nini, hizi ni nyumba za kukomboa hizi?
This is why I'm telling you this woman is extraordinary. Hii ni kitu ambaye Mungu amembariki naye, and that is why Tuko Talk has grown from strength to strength. I am praying for Tuko Talks because I know with them children will continue to be safeguarded. Lynn has brought a lot of other videos that I'm going to showcase you here. Wameweza kusaidia watoto ambaye kuna mama moja ambaye alisaidiwa hapo, ambaye alizaa watoto, anaolewa, mzee anamwambia atamuoa, mtoto akizaliwa akiwa na ulemavu, jamaa anahepa. Those kids are better. Kuna wengine wamekuwa highlighted, wamenyanyaswa na baba yao, wameweza kusaidika. Siku hizi wako safe. This is what safeguarding children is all about. Lynn, on behalf of thousands and hundreds of thousands of Kenyans and people around the world, Safeguarding Watoto Channel want to appreciate you and the entire team of Tuko Talks for the great work that you guys have continued to do. So asanteni sana Tuko Talks.
Really, you inspire me. You inspire me to do this safeguarding work because naona siko peke yangu. Me and my small team tunaendelea kusukuma, tunasadiki ya kwamba Mungu atatusaidia. We are also trusting God for people to subscribe to our channel, Safeguarding Watoto channel. Please, if you haven't subscribed, allow me nikuombe tu kwa hiari tafadhali, subscribe katika Safeguarding Watoto channel, na sadiki, naamini ya kwamba one day hata sisi tutakuwa wakubwa kama Tuko Talks, ama tutakuwa wakubwa tukuwe na big station. Na ni kwa sababu ya kusaidia watoto. It is not for any other reason. The main reason ni kuhakikisha kwamba watoto wamelindwa, wamelelewa vizuri, wazazi wamejua jinsi na namna ya kufanya. So guys, saa zingine it's about what God has called you to do. And if God has given you a job, you do that job with passion. Tafadhalini ningeshukuru, ningeomba muombee Lynn and Tuko Talks. Let them continue to expand. Mungu afungulie territories. Mungu afungulie njia. Milango ya Tuko Talks ikuwe kubwa. Subscribers wafike a million very soon. Manake the more people we have watching Tuko Talks, the more children are safeguarded from suffering harm. The more light is shed to children who are suffering katika masehemu. Tuko Talks, they just don't get their stories from around Nairobi. No, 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 no. Hawa watu wanatembea. They go to Kisumu. They go to every county. They are coming to Mombasa very soon. So Tuko Talks is everywhere. So please, let's work together to ensure that children are safeguarded and they are protected from suffering any sort of harm. When we work together, we'll achieve great. When we work together, we are going to hit more target of ensuring that families are aware of what are safeguarding concerns. Families are aware of what are issues that are of serious nature, what are issues that are going to bring effects to children growth and development. And I think once we do that, tutaweza kusaidia watoto sana. So, asanteni sana guys for that. Nashukuru sana. Mungu awabariki, awalinde. Let's continue doing this great work. Na najua tukiendelea kufanya hivyo, it shall be well. And I pray that you will also become a role model. Just be like Lynn, be a safeguarding officer. Anzia na your own children, anzia na your own nieces and nephews, anzia na your own neighborhood, anzia with your school, with your local area, and let's go international. And let's ensure that children and young people are protected and they are saved from suffering any sort of harm. That is what we do. Let it be known, let it be told that safeguarding children and young people must be everyone's responsibility. I look forward to seeing you in my next video. But before we go, we would like to invite you to subscribe to our channel. Please share this message. Put your comment down there and let us know what you think about this video. But until then, I'm Jeff from Safeguarding Watoto.